Jambo mpenzi mtazamaji, saa 7 adhuhuri saa za Afrika Mashariki, wakati wa kukupa taarifa za TV47 Matukio mengi yamechipuka, na hivi sasa mtazamaji, tunakufahamisha kwa kina zaidi. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, na moja kwa moja mtazamaji, tuangazie taarifa hizo, na ni kwamba wawakilishi wadi wanne wa bunge la Homa Bay wameondolewa kwenye kamati zao, jambo ambalo limezua malalamishi makubwa ya uonevu bungeni. Wawakilishi wadi waliotimuliwa wanadai kuwa adhabu hiyo imetokana na ziara yao kwa katibu wa usalama Raymond Omolo wakitafuta msaada wa kimaendeleo. Hata hivyo, Spika Polycarp Okombo amepuuza madai hayo akitaja mabadiliko hayo kama taratibu za kawaida za bunge. Upande wa walalamishi unasisitiza kuwa haki haikufuatwa na sasa wanatishia kuwasilisha kesi katika mahakama kuu ili kubadilisha uamuzi huo unaokandamiza majukumu yao. Wawakilishi wadi hao ni Vikins Bondo, Tony Otheo, Boaz Khiri na Pauline Omogi.
The stall has a total.
To remove independent members from the committee.
And you cannot really rely purely on county government because resources are meager. Resources cannot reach the whole world at a go. And therefore, it is also an opportunity if you get to reach people from national government.
And more interestingly is that this de-whipping or discharge has been done in a manner that does not meet the clear guidelines set out in the standing orders of the Assembly and even in the constitutional provisions. This is something that even if challenged in the court of law, the court of law will agree with us that it was done in unfair, unjust, and unbiased manner.
So I want to put it categorically that one, we are moving to court to seek interpretation of the High Court. One, whether the parliamentary party in Homa Bay County Assembly has the right to discharge us as independent members from committees that we served.
Tuangazie mengine. Mbunge wa Likuyani Innocent Mugabe amemlaumu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa kutumia seneta wa Nairobi Edwin Sifuna kugawanya eneo la magharibi ya Kenya kupitia misukosuko ya chama cha ODM. Mbunge huyo sasa ameomba ukanda wa magharibi kumuunga mkono Rais William Ruto katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, akidai Rais Ruto ametekeleza mengi kuliko mtangulizi wake Uhuru Kenyatta.
Yule ananikasirisha sana ni huyu mwingine anaitwa Uhuru Kenyatta. Yeye kwa miaka 10 hakuna shilingi hata moja kutoka national government ilienda hapa Likuyani.
Tuangazie taarifa nyingine. Seneta Okiya Omtatah ameishtumu serikali ya Kenya Kwanza kwa madai ya kukandamiza demokrasia ya kisiasa nchini na kuvuruga mikutano ya viongozi wa upinzani kinyume cha katiba ya mwaka 2010. Akizungumza nje ya mahakama kuu ya Busia baada ya kuhudhuria kesi ya kutekwa nyara kwa mfanyabiashara mapema mwezi huu, seneta huyo amedai kuwa maafisa wa polisi wanahusika katika kuvuruga mikutano ya kisiasa ya upinzani. Pia ameitaka serikali kuheshimu na kutii sheria pamoja na kulinda haki za kisiasa za raia na viongozi, akionya dhidi ya kile alichodai kuwa ni juhudi za kunyamazisha wapinzani kwa misingi ya kisiasa.
There are attempts to stifle democracy, but I don't think anybody has got the power to stop democracy. Sometimes you see the tip of the iceberg in terms of a canister being lobbed by a police officer or whatever. What we need to look at, if we are talking about democracy, we need to look at democratic policing and look at the command structure. We have got a lot of militia answering to different centers of power. Sometimes you go and talk to the policemen and they tell you you are powerless because this party is a group that is answering to directly to up there. So we have to look at the issue in terms of a systematic failure of democratic policing intentionally imposed on the people of Kenya by a regime which wants to stay in power and oppress and exploit the people without being held accountable. Because Kenya has moved on, Kenyans are demanding a democratic governance, Kenyans are demanding democratic engagement in all spheres of life.
Tuangazie mengine. Kufuatia mgomo wa wahudumu wa afya unaoendelea nchini, muungano ama miungano ya wahudumu hao inahutubia wanahabari kuhusu athari ya mgomo huo katika kaunti za Nairobi na Marsabit. Tuvuke moja kwa moja tupate yanayojiri, na mtazamaji, moja kwa moja ndo taarifa hii, hebu tusikilize.
Are very clear that they don't want any other agreement. They want actions. One of those issues that are pending is that they need promotion that has stagnated for more than 14 years. Some of members have not been promoted even for 17 years. And it is quite unfortunate that every year, every counties allocate resources for promotion. Wherever they direct these resources, whether it is to their pocket, we don't know. And therefore, this strike is about accountability. And we must ensure that the money that has been allocated to benefit healthcare workers is directed to do so. The issues of promotion, as I mentioned, is common between Nairobi and the county government of Marsabit. And we have, like Marsabit, we have 4 agreements that have not been implemented. Nairobi, the recent one are 2. They have not been implemented. And that is the relapse that these healthcare workers are saying. We have our governors who have promised to better services in this county, and they must be able to take that responsibility. But what are the impact? We have clearly taken data from like Marsabit, where they see more than 17,000 patients per month. Now, the collection is that for the last more than 3 months, they have been seeing less than 2,000 healthcare patients. So all these patients, over 15,000, where do they go? The biggest question that we are asking, where do they go? In Nairobi, there is an indication that we see more than 5 million people per month. Per month. Now, we have seen the data that we have seen is around per month, Nairobi is seeing less than 500,000 people.
Yes.
Actually, like Mama Lucy that sees more than 2 million per day, they are seeing less than 300 people.
Yes.
This question we are asking is directed to the governors who are the CEOs of those respective counties. And they have been given the highest responsibility to ensure that Kenyan can in those respective counties. They are not using their money. It should be known that these are taxes and people's money that need to benefit them.
Correct.
We have the issues of medical insurance covers that, like the Marsabit, the governor have denied healthcare workers for 3 consecutive years without a medical cover that they have to spend from their pocket to purchase medical services. Those are some of the issues we want to be addressed and be addressed urgently. When we are here today, congregating here as healthcare workers, we are raising issues not of our own making, but the issues that are emanating and are affecting healthcare workers and by extension affecting the people who are of those respective counties. I must mention, it has been mentioned here, we have anthrax here in Nairobi.
What was it?
It is informed very clearly that when a system has failed, there will be an impact. Now the people are taking meat without any inspection, which will have avoided any cases. We have cases that have now been tested positive.
Yes.
We have a patient already admitted in one of the facilities. We are calling upon the governor to act. Do not expose Kenyans by your own inconvenience, by your own conveniences, because then you have every resources to address these issues. We want to go back to work, and we want these issues to be addressed. We want you to be available because you have not been available for more than 65 days. Marsabit, you have not been available for more than 100 days.
Sad.
So, and unfortunately, we have other elected officers in those counties, the senators, the medical, I mean the member of parliament, and even the county assembly. They have gone mum. Are they in the same bed? That is a question that Kenya need to ask. There are those who have expressed even their concern and their even desire to lead even in a higher position, being members of the National Assembly or even senators.
Na mtazamaji, ndo taarifa ambayo tunazidi kufuatilia, tutakuwa tunakujuza katika taarifa zetu zijazo. Na arifiwa mwandishi wetu habari Mwaluse Meshak atakuwa anatujuza mengi zaidi. Tuangazie mengine mtazamaji, hali ya wasiwasi imetanda Budalangi baada ya vijana kulalamikia hatua ya serikali kuwapiga marufuku kuchimba mchanga mtoni Nzoia. Vijana hao wakiongozwa na kikundi cha Mabinju waliandamana wakidai uchimbaji mchanga ndicho kitega uchumi chao kikuu cha kulisha familia zao. Hata hivyo, naibu kamishna wa Bunyala Geoffrey Waina ameshikilia msimamo wa kupiga marufuku shughuli hiyo kando ya matuta ya kuzuia mafuriko. Waina amewahimiza kutafuta maeneo mbadala, akisisitiza kuwa serikali haitaruhusu uharibifu wa miundombinu ghali inayowekwa kudhibiti maji ya mafuriko eneo hilo.
We don't have any interest.
Mchanga imeanza kufanyika kule juu Ruambwa hadi huku chini, ila sisi imefika sisi Bunyala South pia sisi tukitamani kufanya mchanga tunaona ni vigumu, wa serikali inaona haiwezi kutusaidia.
Pale pahali haifai, kwa sababu kama tungekubalia hizo magari kubwa ambazo zinakuja kuchukua mchanga zingeharibu hiyo dike vile vile imejengwa. Ikiwa ni pahali pale wanataka kurudi, haitawezekana. Tunajua kuna mashida na hiyo ni njia moja ya kujitafutia kitega uchumi chao, but unless watafute pahali ingine.
Mambo yenye tumeongea na DC, tumefika wakati tukasikilizana. Tuko na mahali pengine pia ni hapo tu karibu, lakini tunaweza tu kuweka hapo site.
Utaratibu ulikuwa ufuatwe, na kwa sababu tumepata utaratibu ambao unastahili ufuatwe, nina hakika Mungu ataingilia vile ameingilia hivyo na wataweza kuifanya hiyo kazi.
Kwingineko, viongozi wa upinzani wameendeleza ziara yao leo katika eneo la Ogembo huku wakiisuta serikali kwa ufisadi na ukandamizaji. Viongozi hao wamewaomba wanasiasa na vijana kukumbatia amani. Aidha, wameikashifu serikali kwa madai ya kuuza rasilimali za umma. Viongozi hao wakiongozwa na Fred Matiang'i pamoja na kinara wa DCP Rigathi Gachagua.
I'll put the question hapa Ogembo. Wanasaidiana. Basi hapa Kisii wakatuambia tutaonyesha njia. Maguno alinyoroshwa mpaka polisi wamepata laini. Kwa hivyo hiyo maneno hiyo, Wakisii wachezi wakiamua wameamua, na kwa hivyo tunatoka hapa tukiwa na nguvu zaidi. Hebu mjipige makofi korera zangu kwa kuleta adabu, kuleta adabu kwa serikali ya Ruto. Na tena kazi ya polisi ni kulinda amani ya wananchi, sio kuleta maguni alafu kuua vijana kama vile waliua 2024. Na hiyo damu ya watoto wa Kenya haiwezi kuwa ilimwagika bure. Tutahakikisha kwamba haki inafanyika, haki kwa kila mwananchi wa Kenya, haki kwa mtu wa Gucha, haki kwa Mkisii mahali alipo.
Pipeline anataka kuuza refinery ya Kenya, na tunasema Bwana Ruto, we will stop you, hautauza Safaricom, sawa sawa. Na tunaambia Vodacom, you are an international reputable company, stop dealing with this corrupt regime ama we'll face you kule kotini, sawa sawa. Mtatuunga mkono jamani? Tusimamishe damu ya Gen Z kumwagika, mtatuunga mkono? Tutembee na huyu Matiang'i na huyu Kalonzo na huyu Riggy G, tuunde serikali. Mwisho niwaibie siri. Hizi siku tatu tumekuwa Kisii, nasikia Kasongo halali bwana. Amekuwa anaona umati kama wa Ogembo, anapigia Arati simu, anamwambia hiyo ni nini naona, anaambia boss hiyo ni AI. Ako anapigia Osoro simu, hiyo ni nini nimeona hapo, anasema bwana hiyo ni AI. Wewe Kasongo, nikwambie, tuko hapa live kutoka Ogembo, hii sio AI.
As United Opposition hii team unaona hapa, siku ile tutakubaliana, yule atachukua, tutaenda pamoja na huyo, sawa sawa. Ni mnataka tushikane hivyo ndio tuweze kung'oa Kasongo, aende nyumbani asiende?
Na Na mtazamaji, Ogembo ni katika kaunti ya Kisii. Tuangazie taarifa nyingine. Hali ya taharuki imetanda katika eneo la Baringo Kusini kufuatia ongezeko la kutisha la mimba za mapema zinazochochewa na umaskini na utovu wa usalama. Tume ya Kitaifa ya Usawa wa Kijinsia NGEC imetoa ripoti ya dharura ikionyesha kuwa asilimia 20 ya wasichana wameacha masomo huku wengine wakihamia mjini Marigat bila ulinzi baada ya kufurushwa na mafuriko pamoja na ujambazi. Mwanahabari wetu Michelle Mwangi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Katika kaunti ya Baringo, takriban asilimia 20 ya wasichana wametupilia mbali vitabu, kulingana na ripoti iliyotolewa na Tume ya Kitaifa ya Usawa na Kijinsia, hali inayotajwa kuwa janga la kijamii.
Maswali ya jumla sipendi mmoja baada ya
Katika shule ya msingi ya Kirepari, madarasa yaliyokuwa na wasichana 20 sasa yamesalia na wawili pekee, huku umaskini na kero ya kukosa makaazi vikitajwa kama chanzo kikuu cha mimba za mapema.
In this Kirepari school, for example, in a class of 20 students in grade 6, there are only 3 girls.
Hata hivyo, katikati ya kiza hiki, shule ya upili ya Marigat imeibuka kuwa mwanga wa matumaini kwa wasichana walio na ari ya kuendelea na masomo.
It has acted as a safe haven for these girls because we realize this is a day school and a majority of the parents would have their girls perhaps rent a house so that they can be coming to school. And in that event, if they rent a house outside, they are subjected to so many evils.
Because now, as we speak now, many of our girls are being hosted within the school compound, and we've seen the drop of early pregnancies.
Hapo awali, walimu walishuhudia visa vya kuhuzunisha vya wanafunzi kunyonyesha watoto wao wakati wa mapumziko kabla ya wengi wao kukatiza masomo kabisa.
Pregnancy in this school previously was serious. When I came in, the first year I was here in 2023, third term. And that third term alone, we dropped 17 girls.
Kamishna wa kaunti ya Baringo Sangalo Kutwa anatahadharisha kuwa katika eneo la Tiaty ni wasichana 1,000 pekee kati ya 3,000 wanaovuka kutoka chekechea hadi shule za msingi.
Katika Tiaty tuko na sahi wasichana karibu 1,000 ambao wako kwa secondary schools, na hili kwa pre-unit walikuwa about 30,000. So it means wengine wameenda shule zingine, wengine wamepotelea hapa katikati.
Licha ya mafanikio ya shule ya Marigat, nafasi za bweni zimejaa kupitia kasi, huku hitaji la upanuzi likiwa la dharura ili kuzuia wasichana wengine kuteleza mikononi mwa wanyanyasaji. Michelle Mwangi, Runinga ya TV47.
Nam, shukran Michelle Mwangi kwa taarifa hiyo. Kwa miaka mingi utovu wa usalama uliwanyima watoto wa Segera, Laikipia Kaskazini nafasi ya kupata elimu. Hata hivyo, shule ya misheni iliyoanzishwa mwaka 2012 sasa inaleta mabadiliko na kurejesha matumaini kwa jamii. Eric Karidhi anaarifu.
Kwa muda mrefu, watoto wengi walishindwa kuhudhuria vipindi vya masomo kutokana na umbali wa shule na hali ya usalama, huku wengi wakibaki nyumbani kuchunga mifugo na kusaidia familia.
Sasa ulikuta watoto wengi walikuwa manyumbani, hawaendi shule. Sasa ilikuwa ile kazi ya kukaa tu kushungashunga hapa na pale, lakini Segera Mission ilipoanzia tu watoto wengi waliweza kufurika mahali hapa.
The neighboring school around here, it is almost 7 kilometers. So you find that the children who were less than 5 years could not get education. They were just staying at home for all those years. So we saw the need to help the community as a mission, and that's why we started the school.
Mabadiliko yalianza pale misheni ya Segera ilipoanzisha shule na wanafunzi wasiofika 100, ikitoa mazingira salama yanayofikika kwa ajili ya kujifunza. Tangu hapo shule imekuwa ikipata matokeo mazuri ya kitaaluma, ishara ya kujituma kwa walimu na mwamko mpya wa wazazi kuhusu umuhimu wa elimu.
2017, we did our first KCPE, where we managed to get the first kid with 407 marks, and this was the best kid in Laikipia County, and for the first time to get 400 marks.
Mtihani wa grade 9
Tulikuwa na watoto 33, 19 out of them walijoin national school na wengine waliingia kwa county level na extra county level.
Juzi, shule iliandaa hafla ya kutambua mafanikio yake ambapo ilipongezwa kwa kuinua viwango vya elimu na mchango wake kwa jamii.
Watoto wanaolewa wakiwa na 11 years. Tumefika sasa kwa kiwango ambacho kila mzazi anapigania mtoto wake kupata nafasi ndani ya shule. Kama kuna kitu ambacho ninasherekea leo kikubwa ni kwamba hatukutani kuongelea FGM.
The communities to come together the way these people have come together. I saw a lot of clergy, I saw a lot of leaders, and even the stories that were being spoken here. It was such an encouragement to us, and we would urge everybody to emulate what is happening in Segera.
Mbali na masomo, taasisi hii pia hutoa huduma za afya na mpango wa lishe, ikiimarisha ustawi wa wanafunzi na jamii kwa ujumla. Eric Karithi, TV47.
Kwingineko, wanaume wawili katika eneo la Alterait, Teso Kusini wako mafichoni baada ya kushirikiana kumpiga shemeji yao mwanamke na kumwacha na majeraha mabaya ambayo yalisababisha kifo chake. Mwanahabari wetu Sally Davida anaarifu zaidi.
Hali ya simanzi imetanda katika eneo la Aterait, Teso Kusini, baada ya mwanamke mmoja kufariki, kisa kinachodaiwa kuhusisha ndugu wa familia. Kulingana na majirani, inadaiwa kuwa kumekuwa na mzozo kati ya mama na mkaza mwana kwa muda, mzozo ambao uliwalazimu jamaa wa familia hiyo kuingilia kati na kumwadhibu shemeji yao Ann Akilimat mwenye umri wa miaka 45 hadi kupata majeraha yaliyosababisha kifo chake.
Walianza vita kitu saa 5 kufikia saa 8, saa 5 ndio huyu mama alikuwa anakaa na nini, mama mkwe yake tu mzuri. Ile vile yule mama alitoka pale kuja hapa hivi, mama mkwe akatoa jiwe akamlinga huyu mama.
Alisema yeye alikanyagwa. Wanaume wawili mama yao kupiga mtu mmoja. Si wangebeba tu waturudishie waseme msichana yenyu ndio huyu, sisi hatutaki.
Familia ya marehemu inaiomba serikali kuingilia kati na kuwatia mbaroni washukiwa ambao wanadaiwa kuwa wangali huru. Aidha, wamesisitiza kuwa iwapo hakuna hatua itakayochukuliwa, watachukua sheria mikononi mwao.
Kia tu mwenye alisababisha kifo ya dada wetu anatembea tu. Jana amelala Singe, leo asubuhi ameonekana tu. Na tunataka kuambia serikali hivi, kama watachukua hatua kutafuta huyu mtu, sisi wenyewe tutatafuta na tutapelekea serikali kama hai ama sisi wenyewe ndio tutaamua.
Ya mwisho, haki lazima itendeke.
Naibu wa kamishna wa Teso Kusini, Birgen Kichwen, amesema kuwa ndugu hao wawili Peter Orange na Vincent Orange wako mafichoni kufikia sasa, huku msako dhidi yao ukiendelea. Mwili wa mwenda zake umehifadhiwa katika makafani ya Alupe, huku jamaa zake wakikita kambi katika boma la washukiwa ambalo limesalia mahame baada ya washukiwa pamoja na wazazi wao kutoweka. Sally Davida, TV47.
Ni kisa cha kuhuzunisha. Tuangazie taarifa nyingine. Mamlaka ya ukusanyaji ushuru KRA imezindua rasmi klabu ya kodi katika shule ya upili ya kitaifa ya Butula, kaunti ya Busia, kama sehemu ya mpango wa kitaifa ya kuanzisha vilabu vya ushuru katika shule za sekondari kote nchini ili kutoa elimu ya ushuru kwa wanafunzi mapema. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, afisa msimamizi wa ukusanyaji ushuru Samson Owoyo aliyeandamana na afisa wa mawasiliano wa mamlaka ya ukusanyaji ushuru Kenya Andrew Osiani aliwahimiza wanafunzi kuzingatia maadili ya uongozi, akisema kuwa uongozi unatokana na huduma, uadilifu na uwajibikaji.
Tunapoenda manyumbani pia tunaweza kuelimisha wenzetu huko nyumbani na kuwafahamisha kuwa utoaji ushuru ni jambo muhimu sana katika nchi yetu na linaenda pia kutusaidia sisi kama Wakenya na kusaidia pia ustawishaji na uimarishaji wa nchi yetu.
This will assist in terms of giving information to the students as a young taxpayers that when they come out of the school, they'll be able to support in terms of collection of revenue easily without Any push or enforcement that comes from the Kenya Revenue Authority.
Today we are opening a tax club at Butula High School. Tax club is essentially a club that the students can use to send the message of patriotism through payment of taxes. Tax is a patriotic duty.
Tuangazie mengine. Shirika lisilo la kiserikali la Undugu Society of Kenya limeitaka serikali kutoa takwimu kamili kuhusu hali ya watoto na familia za kurandaranda mitaani ili kukabiliana na changamoto la wasio na makao hapa nchini. Shirika hilo likiongozwa na mkurugenzi mtendaji wake Eric Mukoya na seneta Okiya Omtatah na mbunge Caroli Omondi pamoja na washikadau wengine wamechukua msimamo kuwa lazima serikali itoe data kamilifu, sheria iangaliwe upya na vilevile kushirikiana na jamii na washikadau wengine kumaliza familia zisizo na makao nchini, kwani ni haki yao ya kibinadamu kuwa na makao.
Trailers, some in logistics.
The government doesn't have the right numbers because we have numbers for 2018, which we also think were arrived at from formal conversations, not informal conversations. Because for you to reach street-connected people, you must have some informal arrangement or a tool that can get you there. Our assumption is anything between 300,000 and 500,000 in this country. The question is this: when we are doing things without knowledge, without evidence, what are our programs?
As part of addressing this question of homelessness, which basically is a symptom of a dysfunctional economy, let us focus on Chapter 12. Let us get the institutions that are prescribed there in place. Let government be run as prescribed in the Constitution in Chapter 12, and we shall be able to have money and the ability to begin intervening.
In terms of what we are discussing, there is homelessness, but there's also the question of inadequate housing. And then there's the question of urban homelessness and inadequate housing in rural areas. It is not just something that is limited to the urban areas. You can't solve the issue of homelessness or inadequate housing if you don't address the question of affordability and incomes.
We're not merely hoping, we're committed to actively realizing a future where every vulnerable child, every youth, and every family in Nairobi has the undeniable opportunity to thrive, completely free from the suffocating grips of streetism and homelessness.
Tuangazie mengine. Huku Waislamu wakiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, juhudi za kuwaokoa vijana dhidi ya uraibu wa dawa za kulevya na ushawishi wa magenge zimepata nguvu mpya kupitia uzinduzi wa programu inayolenga kujitosa katika kuhakikisha mustakabali bora kwa vijana. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, mwenyekiti wa taasisi ya Al Yatim Sheikh Mohamed Abdi Obo amesema dhamira ya mpango huo ni kuwawezesha vijana kurejea katika misingi ya maadili, kujitambua na kujijengea maisha bora kupitia mafunzo ya kiroho pamoja na miradi midogo midogo ya kujitegemea itakayowaepusha na uhalifu au kujiunga na magenge ambayo kwa muda mrefu yamekuwa mwiba kwa wakazi wa pwani.
Allahu Akbar.
Kijana leo amekuwa ndiyo gumzo kila mahali tunapokwenda. Ni kutaka kujua kwa nini kijana ana tatizo gani na kijana ana shida gani. Ni kweli lawama zimekuwa nyingi, tunataka kujua kiini cha lawama ni nini na hawa watoto kwa nini wanalaumiwa, sababu zinazowapelekea wao mpaka kulaumiwa ni kitu gani. Ndio maana tumekuja na programu hii Kijana Badilika na Sheikh Obo. Kwa lugha nyepesi ni kutaka kujua matatizo yanayowatatiza vijana ili tuweze kuwatatulia.
Sisi vijana sisi tumpromise hapa na kesho mbele ya Mwenyezi Mungu tutakuwa naye bega kwa bega, hatutomwangusha kwa lolote lile inshallah. Tutamuonesha kwa sisi tuko hivi, hii ni bahati mbaya ndio maana tuko hivi, lakini madam ameamua, sisi tuko naye bega kwa bega, mkono kwa mkono inshallah, tumpromise hatutamwangusha inshallah.
Kwa hivyo Sheikh Obo, ukiangalia makazi hatuna, kwenda kupale marikiti kupata shilingi 10 10, 20 za kula, ndio hivyo bana.
Yeye anataka kupigania kijana yoyote wa Mombasa, Kisauni kwa jumla. Mungu akijalia, inshallah biidhnillah. Safari ndio inaanza sasa hivi, leo tumefungua
Wiki inayofuata tutakwenda maskani baada ya maskani.
Naam, mtazamaji, taarifa hiyo ndo ambayo inatupeleka kwenye mapumziko mafupi. Tunarejea na taarifa zaidi, kikubwa endelea kuwa nasi. Karibu mtazamaji, tuzidi kukufahamisha taarifa hizi za TV47 Matukio. Kama ndo mwanzo unajiunga nasi, tuangazie taarifa nyingine. Ni kwamba gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru ameanzisha mpango wa upimaji wa ardhi kwa njia ya kidijitali na uwekaji wa alama za kijiografia katika miji ya Kutus na Kagio, ukiwa na lengo la kurejesha mpangilio bora wa miji, kutatua migogoro ya muda mrefu ya umiliki wa ardhi na kuimarisha mifumo ya upangaji na ukusanyaji wa mapato. Akizungumza kuhusu mpango huo, Waiguru alisisitiza kuwa kulinda ardhi ya umma ni msingi wa maendeleo endelevu, akionya dhidi ya unyakuzi wa ardhi uliokithiri katika miaka ya nyuma.
In Kirinyaga County, Her Excellency the Governor Anne Mumbi Waiguru did initiate a program of digitalization of land and plots within the county. And according to the law, this cannot be done if we do not have critical documents. And the anchoring documents include the county spatial plan, and then it also includes, for the area that is being worked on, a zonal plan. In our case, we do not have a zonal plan, but what we have for Kerugoya Kutus Municipality is an urban economic plan.
Ile exercise tulikuwa naye ya kuzunguka kwa maplot, tulikuwa tunaangalia hali ya vile barabara, hali ya pahali tunaweza weka ile sewer line zote, na hatukuwa tunapenda kuguza plot ya mtu. Kwa hivyo mtu akisimama kwa plot yake tulikuwa tunaona tu barabara iko sawa na access ya sewer iko sawa.
Yote inaendelea ni process ya governor ya maendeleo hapa Kirinyaga, si unyakuzi wa mashamba ama plot ya watu, hapana. Hii ni mambo kuhusika na maendeleo.
Tuangazie taarifa nyingine. Wafanya biashara katika mji wa Isebania, kaunti ya Migori, wamechukua jukumu la kusafisha eneo hilo baada ya serikali ya kaunti kudaiwa kushindwa kuondoa mirundiko ya taka iliyokuwa imesalia kwa zaidi ya mwezi mmoja. Wafanyabiashara wamesema hali ya taka kando ya barabara na mbele ya maduka imeathiri pakubwa shughuli za kibiashara. Taka zilizotolewa ambazo ni kwenye mifereji wakati wa shughuli ya usafi zimeachwa zikiozwa, zikitoa harufu mbaya na kueneza uchafu, hali inayosababisha hofu ya mchamko wa magonjwa. Baadhi ya wateja wameanza kuepuka mji wa Isebania, huku wengine wakivuka mpaka kwenda Tanzania kununua bidhaa wanazozihitaji.
Sasa hatuna sehemu ya kuuzia mboga, vibanda tumetoa tumeweka hapo sasa, na ushuru tunakata, yani hatuna sehemu ya kuuzia mboga kabisa, tuko kwa uchafu. Sasa hatuna sehemu ya kuuzia mboga, vibanda tumetoa tumeweka hapo sasa, na ushuru tunakata, yani hatuna sehemu ya kuuzia mboga kabisa, tuko kwa uchafu. Wateja wakija wanalalamika, hawachangi mboga, manyumba za watu tunalipa. Sasa tuko na changamoto nyingi sana kwa uchafu iko Sirari hii. Sasa naomba mtutolee uchafu kwa hii soko ndio tuonekane.
Isebania tauni yetu ni chafu. Takataka zimetolewa kwenye mitaro zimewekwa kwenye sehemu ambayo mama anauzia. Na hizi takataka zimeongeza ufundo. Tunavyozungumza, inzi wamejaa kwenye hizi takataka na hizo inzi zinaamka zinaenda kwenye mboga ya wamama.
Wafanyabiashara hapa tunaona ni kero, sababu ukiangalia kwa maduka ni uchafu.
Kote kutoka juu pale kwa geti la custom hadi kule polisi. Na sio kwamba hatuna serikali ambayo inafanya kazi. Tuna serikali ambayo inafanya kazi ya kaunti, ila sasa tatizo hawajaweka wafanyakazi wa kutoa uchafu. Wafanyakazi tulionao hapa ni wa kukusanya ushuru na wale vijana tunaita enforcement. Kwa hivyo tulikuwa tunasema sisi kama wafanyabiashara wa maduka ama wafanyabiashara kwa jumla, hatuwezi kata hata hizo ma license ama tukate ushuru kwa mama mboga hapa kama hawajatoa hizi taka.
Kwingineko, Wizara ya Biashara na Viwanda nchini imewataka wawekezaji zaidi kujitokeza na kuwekeza kwenye viwanda vya kuongeza thamani ya kilimo cha nazi katika eneo la Pwani. Katibu katika wizara hiyo Abubakar Hassan amesema kuwa wawekezaji wanaotengeneza bidhaa zao humu nchini watawezeshwa kupata masoko ya nje bila kulipa ushuru. Akizungumza baada ya kuzuru kiwanda cha nazi cha Kentest katika kaunti ya Kwale, Hassan amesema ushirikiano wa serikali na wawekezaji utawafaidisha pakubwa wakulima wa nazi. Na kwa upande wake, afisa mkuu mtendaji wa mamlaka ya maeneo maalum ya kibiashara Kenneth Chelule amedokeza kwamba mpango huo utabuni nafasi nyingi za ajira.
Wakulima wetu wa coconut wanasema hii biashara haina faida because there is no off-takers, hakuna wanunuzi wa hizi nazi. Pili, hizi nazi zikishanunuliwa, there is no value addition, processing and value addition, haziongezwi thamani. So as a ministry, the Ministry of Investment and Trade and Industry, we have prioritized this value chain in the coastal region as an important value chain. And we are working with players like Kentest, who is a large, large player in the coconut processing space.
And we were producing or sourcing 5,000 coconuts a day. Today we're sourcing almost 1.5 million coconuts a month. And these are coconuts that are coming from smallholder farmers all across Kenya, here in Kwale, but also as far north as Lamu. And we want to continue to broaden that expansion of our business, diversify ourselves, and just become more competitive. It's through partnerships like this that we need to do this.
So there are good initiatives by government to bring such programs so that we can help government companies sustain themselves in terms of what they're doing and help us create jobs by value addition of local resources.
So the county government is investing heavily to make sure through the Department of Agriculture that we are reaching out to farmers with hybrid seedlings that are able to give a yield in a very short period. Thank you.
Tukiangazia taarifa nyingine, Kenya sasa itaanza kuuza gesi ya kupikia katika mataifa mengine baada ya mradi wa ujenzi wa kituo cha kuhifadhi gesi ya Taifa Gas kukamilika mwezi Aprili mwaka huu. Kulingana na waziri wa biashara na viwanda nchini Lee Kinyanjui, serikali ilitenga eneo la Dongo Kundu kwa shughuli za uwekezaji kwa kuwa liko karibu na bandari ya Mombasa ili kurahisisha usafirishaji wa bidhaa katika mataifa hayo. Akizungumza katika ziara ya ukaguzi wa kituo hicho, Kinyanjui amesema kuwa wananchi wenye mikahawa na viwanda watasambaziwa gesi hiyo kwa bei nafuu na kupunguza matumizi ya kawi chafu. Waziri huyo amesema kwamba wawekezaji wa bidhaa mbalimbali watazidi kuwekeza katika eneo la Dongo Kundu ili kuongeza thamani ya bidhaa zao.
And one of the things that we are keen to ensure is that we increase value addition and manufacturing in Kenya. And this special economic zone, being at the port, is designed to attract investors with an export market in mind. But we are happy to note that today we see commendable progress. And in the next 2 months, by around April or March there, we expect that they'll be complete and that Kenya will be able to have an additional 30,000 metric ton capacity here, making it not just distribution for the country, but also for the entire region, including the countries that are around us.
We're good generally as a country. Of course, as we do that, we are also incentivizing some of the investors to give us infrastructure. You've already seen what's happening at the port, where the berth is being constructed. Those kind of investment is what we are attracting, what we are trying to encourage, so that they can provide supportive And necessary infrastructure for ease of movement of goods and to do what they are good at.
Tuangazie taarifa nyingine. Imebainika kuwa asilimia kubwa ya watu kwenye eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, hasa mashinani, huishi maisha ya uchochole, huku baadhi yao wakikosa hata makazi licha ya kuwa na watoto wachanga. Hayo ni kwa mujibu ya Zacchaeus Mwasame baada ya kumfaa Mama Violet Nekesa katika kijiji cha Mutomolo kwa kumjengea nyumba, akisema kuwa umaskini hutaabisha wazazi na kuchangia wanao kukosa elimu. Violet Nekesa, mama wa watoto wanne, amesema kuwa kuonekaniwa huko ni mwamko mpya katika maisha yake, akieleza kuwa ametaabika kwa muda baada ya mmewe kutoweka kwa zaidi ya miaka 4.
Especially rural Kanduyi, kuna hali ya uchochole, wajua kwamba maisha kidogo ni magumu kutokana na kwamba mapato ya watu sio hayatoshani. Tumekuwa tukifanya hivi na hii ni nyumba ya 41 katika constituency ya Kanduyi. Tumefanya hivyo huko Bukembe West, tumefanya Tutumara Karu, tumejenga Msikoma, tumejenga hapa Bukembe East, hapa East Sangalo, West Sangalo, na tulisema hii ni zamu ya hii area kwa sababu hawa watu pia katika area hii ni watu wa katika constituency yetu. Generally sijakuwa nikifanya katika Kanduyi constituency peke yake. Hii si kwamba labda tuko na vingi. Nataka niombe viongozi, especially viongozi kutoka hii area, tushirikiane na wao, tusaidiane. Matatizo ya watu wetu ni mengi, lakini tukikuja pamoja tukiweka resources kidogo, itaweza kutoa suluhisho kwa yale matatizo.
Nimejua nitalala usingizi tena mzuri sana, kwa sababu nilikuwa nikianza kulala nikiona nje mvua inaanza, machozi inaanza kutoka kwa macho. Sikuwa na amani wakati wa mvua. Nilikuwa nikikaa nikiwaza saa hii vile muda imeanza msimu wa mvua, nitaanzaje, nitamalizaje? Lakini mheshimiwa, endelea na huo moyo.
Huyu mwenzangu Mama Violet, vile mumesikia, ni mkaaji wa hiki kijiji, lakini amepitia changamoto kwa miaka kadhaa, zaidi ya miaka 5 akiwa tu katika ile nyumba yake, na hata si nyumba, na amevumilia kwa muda, kwa miaka.
Tuangazie taarifa nyingine. Kwa miaka 15 iliyopita, mamlaka ya kudhibiti bidhaa ghushi nchini yani Anti-Counterfeit Authority ACA imenasa bidhaa ghushi zenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 8 huku ikiharibu bidhaa zenye thamani ya shilingi milioni 1.5. Akizungumza baada ya mkutano wa uhamasishaji kwa wanahabari wa kaunti ya Bungoma, naibu mkurugenzi wa ACA Henry Maina amesema kuwa wanaendeleza juhudi za kuhakikisha kuwa Wakenya hawaathiriwi na bidhaa ghushi. Maina amesema kuwa wameweka mikakati kwa ushirikiano wa mashirika mbalimbali kuhakikisha bidhaa ghushi zinadhibitiwa haswa eneo la Afrika Mashariki. Kufikia sasa, ACA imeshinda asilimia 70 ya zaidi ya kesi 600 ambazo imewasilisha mahakamani kukabiliana na wahusika.
The manufacturers. We pride ourselves to have done so much. In the last 15 years of existence, we've seized counterfeit goods valued at 8 billion plus. We've destroyed goods worth 1.5 million. We've registered over 600 cases in court and have won over 70% of those cases. We continue to urge Kenyans to shun counterfeiting and counterfeit products because apart from just affecting the economy and the innovators, most counterfeits are made from products that ought not come into contact with human body or to be ingested, and therefore they have a public health effect that may not be cured. So as have put into place a number of measures to share intelligence between law enforcement agencies in the East African countries. As I said, Kenya is the first country in the region to have a dedicated anti-counterfeit authority, but the authority is working in consultation with all respective law enforcement agencies in the East African countries.
We've also established certain protocols where we work in partnership with Interpol, and every year there will be Interpol coordinated processes of fighting different counterfeits. Increasingly, we've also begun a program called Import Processing, Permit Processing at the ports, where we do an early scan of every products that are going to come.
Kwingineko, kizaazaa kilishuhudiwa katika kituo cha polisi cha Kapsabet katika kaunti ya Nandi wakati mamia ya wakazi na mwanasiasa mmoja walipovamia kituo hicho wakitafuta majibu kutoka kwa maafisa wa polisi anaowashtumu kwa kuharibu gari lake kwa makosa ya trafiki wiki mbili zilizopita. Collins Chepkulei aliyegonga vichwa vya habari kwa kuanzisha kituo cha polisi cha Cheboror katika kaunti ya Uasin Gishu mwaka 2025 aliingia kwenye kituo cha polisi cha Kapsabet akiandamana na watu wanaoaminika kuwa wafuasi wake. Polisi kwa upande wao wamemtaka Chepkulei awasilishe malalamishi katika idara ya IPOA au kwa Inspekta Jenerali wa polisi iwapo anahisi kuhujumiwa.
No. I expect to go in. Hii gari ilishikwa because of traffic offenses 2 weeks ago. Na nilikuwa nimekuja kuangalia because on traffic offenses we usually believe that gari haifai kukuwa deflated. So tunaona kama ilikuwa vandalized inside ndani ya police station na imebeba mzigo kubwa sana ya PA system. Ndio maana tuko hapa leo kuuliza ni kweli ni iko kwa sheria ku vandalize gari ndani ya police station. Hiyo ndio kwa nini tuko hapa leo. They have admitted, wamesema ni ukweli, ni makosa. Swali tu ni wamekubali, lakini sasa hiyo damages zimefanyika, are they going to be responsible? We wanted to follow the law, that's why tukawaandikia demand through the lawyer. Polisi hawafai kuingilia siasa, na hata hii tunaona hii iko na siasa, sababu hakuna vile police station mnasema iko safe mpaka gari inatolewa miguu, that it is for safety reasons.
I was told by the officers who brought it that the vehicle did not have, was found on a public road without insurance, which is a necessity for any vehicle to be on the road. Kama hakuna complaint, itaweza chunguzwa. Tuko na IPOA na tuko na DIG ama IG. You can complain through them. Utaweza complain huko.
Tuangazie mengine. Serikali ya kaunti ya Garissa imeshutumiwa kwa kufanya juhudi hafifu kuwalinda wakazi dhidi ya madhara makubwa ya ukame unaoendelea. MCA wa Jarajila Nur Sheikh Farah amesema kuwa kaunti nyingi kame katika eneo la kaskazini mashariki zimeongeza juhudi za kukabiliana na ukame, ukiwemo usambazaji wa chakula cha msaada na usafirishaji wa maji kwa malori kwa ushirikiano na serikali ya kitaifa na washirika wa maendeleo. Kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu, kaunti kadhaa zikiwemo Turkana, Mandera, Samburu, Garissa, Isiolo, sehemu za Marsabit, East Pokot, West Pokot na Tiaty katika kaunti ya Baringo zimeorodheshwa kuwa katika hatari ya ukame.
For those five boreholes in five locations, for the animals to actually access pasture from, let's say now, for example, 1 minute, the only place they can access pasture is 50 kilometers from the borehole. So when they actually access that pasture coming back, the animals are weak, they cannot come back.
Na mtazamaji, sasa tuangazie taarifa za michezo. Ni kwamba mechi kadhaa za ligi kuu ya soka nchini SportPesa zinatarajiwa kuchezwa leo kwenye raundi ya 21 katika ama dakika chache zijazo.
Bandari FC itamenyana na Nairobi United, Tusk FC ikwaruzane na Murang'a Seals, kisha baadaye Shabana FC ipimane nguvu na wapinzani wao. Kwa sasa Gor Mahia imo kileleni mwa ligi na alama 43 mbele ya AFC Leopards.
Mistakes, but also in terms of physical, because we have 30 players. We need also to train in a good intensity. So we manage the load regarding the time of play of the players. If they have play a lot, they have lower intensity, and the opposite if they have didn't play or play a little. So we manage the load in terms of physical, and also because I'm here since only 1 week, we still have to correct a lot of details in terms of tactical, but we did a very, very good game on Saturday, so we only focus on little details.
Angalia tu wachezaji tunabivaje, amekuwa poa, so ni ile tu anajaribu kuangalia nani anasampatia kitu wapi na wapi, but wachezaji wako na moral poa kulingana na game last, wachezaji wameona kenye kocha anataka, so haijakuwa mbaya.
Na mtazamaji, Mathare United itakuwa inapimana nguvu na Shabana FC. Tuangazie taarifa nyingine. Mashindano ya mbio za magari ya WRC Safari Rally yatafanyika mwezi ujao kuanzia tarehe 13 hadi 15 katika eneo la Naivasha, kaunti ya Nakuru. Madereva wa Kenya wengi wanazidi kujitayarisha ili kushiriki katika mbio hizi za magari ambazo huvutia watazamaji wengi duniani. Karan Patel, Pauline Sheghu na Linet Ayuko watapeperusha bendera ya Kenya katika mashindano haya. Serikali kupitia wizara mbalimbali imejitokeza ili kuhakikisha kuwa mashindano haya yamefanyika kama ilivyopangwa ili kuhakikisha Kenya imesalia katika nafasi ya kwanza kwenye kalenda ya kimataifa ya mchezo wa magari. Tuelekee ughaibuni. Atletico Madrid, Bayer Leverkusen, Newcastle United na Bodø Glimt zilifuzu kwenye hatua ya 16 bora jana usiku kwenye mechi. Na mtazamaji, kufikia hapo ndipo nahitimisha taarifa hizi za TV47 Matukio awamu ya saa 7. Taarifa zaidi mtazamaji utakuwa unazipata mwendo wa saa 10, saa 1 na vilevile saa 3. Shukrani za dhati kwa kututeua na vilevile kutuchagua kila wakati kukupa taarifa na vilevile vipindi ambavyo vinakuhusu kwa njia moja au nyingine. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Endelea kutazama TV47.